Ipo story ya kusisimua sana ya binti moja hivi ambaye alibakiza siku chache sana afunge ndoa na mchumba wake, ila huyo mchumba wake akaleta mtoto ambaye alizaa na mwanamke mwingine. Binti huyu akafanya hivi na haya ndio akamkuta. Yo, kuna story gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Na pia nikupatie hapa good news kutoka Sasi Buying Area. Katika msimu wa sikukuu tuna punguzo la bei mpaka 10%. Hivyo fika dukani kwetu, jichagulie simu ambayo unataka alafu upate punguzo lako. Ofisi yetu ipo Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Mwanao kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaweza kumuonyesha Nathan akiwa na mchumba wake. Huyu mchumba wake anaitwa Amanda na wajomba wamebakisha mwezi mmoja tu ili wafunge ndoa. Cynthia ambaye ni mfanyakazi wa Amanda anakuja hapa na hapa anamwona Amanda akiwa na mchumba wake. Bidada akadondosha glass kisha akatoka mbio mbio. Nathan akawasha gari lake kisha akamfuata Cynthia na hapa wakasalimiana. Inaelekea wamba wanajuana vizuri. Nathan anamuuliza Cynthia ilikuwaje akamia huku Lagos. Bidada akasema baba yake alikata moto na ndio maana alihamia huku. Nathan akamuuliza tena Cynthia vipi kumuhusu mtoto wake ambaye anaitwa Jess. Cynthia akasema Jess yupo salama na amekuja naye huku Lagos na sasa ana miaka 8. Nathan akafurahia sana na hata akamwomba Cynthia amruhusu kumuona. Cynthia akakubali. Nathan akafurahia kinoma. Na hapa ndipo tunagundua Nathan na Cynthia ni ma-ex na wamba walifanikiwaga kupata mtoto, na inaelekea wamba hawajaonana sasa miaka 8 tayari imeshapita. Okay, sawa. Baadaye Cynthia anaonekana amesharudi nyumbani na anamhadithia kila kitu rafiki yake ambaye anaitwa Nkoyo. Nkoyo akashangaa sana na akamwambia Cynthia hakutakiwa kumwambia Nathan masuala ya mtoto. Cynthia akamwambia Koyo yeye alishindwa kujizuia, na pia wanatambua kabisa kuwa Nathan alikuwa hana kosa lolote, bali kosa lilikuwa ni la wazazi wa Cynthia ambao walimkataza mwamba kwenda kumuona mtoto wake. Pia hapa tunagundua Cynthia alipata ujauzito akiwa yupo chuo, na hawa wawili Cynthia na Nathan walikuwa wanasoma chuo kimoja. Hivyo Nathan alimpa ujauzito Cynthia na wazazi wa Cynthia wakamkataa kabisa Nathan. Hata mwamba alijaribu kupeleka wazazi wake, ila bado hawa wazazi walimkataa, na tena walimwambia Nathan hatokaa aje amuone huyu mtoto. Hivyo hapa tunatambua Nathan alikuwa hana kosa lolote, na ndio maana Cynthia amempokea vizuri tu. Sasa kesho yake Nathan anakuja kumuona mtoto wake huku nyumbani kwa Cynthia. Mwamba alipomwona mtoto wake tu akafurahia sana na hata akasema anafanana na mtoto kaka yake. Cynthia akamtambulisha Jess kwa baba yake na mtoto huyu akampokea vizuri baba yake. Nathan akapiga stori mbili tatu na mtoto wake, na muda wa kuondoka alipofika, Nathan akamwomba Cynthia amruhusu awe anamuona mtoto wake mara kwa mara. Cynthia akamkubalia, ila Cynthia akamuuliza Nathan kama ameshamwambia hili swala Amanda. Nathan akasema bado hajamwambia, ila leo hii akirudi nyumbani ni lazima atamwambia. Cynthia akaona sawa. Kisha baada hapa Nathan akaondoka. Baadaye Nathan anaonekana yupo nyumbani kwake na hapa anamhadithia kila kitu Amanda, na bidada analipokea vizuri hili swala. Nathan akamwambia huyo mwanamke ambaye amezaa naye ni Cynthia, yule ambaye amemwajiri dukani kwake. Hapa Amanda akashangaa sana ile jambo, ila yeye akalipokea vizuri pia, na tena anaonekana analisupport kabisa ile swala. Bidada ana furaha kwa ajili ya mchumba wake amefanikiwa kumuona mtoto wake tena. Kesho yake Amanda anaonekana yupo kwenye gari na leo hii yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Becky. Amanda anamweleza kila kitu Becky kumuhusu mtoto wa mchumba wake. Becky hapa akachanganyikiwa na hata akamwambia Amanda mchumba wake atakuwa anamchezea. Na hapa Becky anamwambia Amanda Cynthia atakuwa alikuwa anafuatilia kitambo sana na ndio maana alikuja kuomba kazi katika duka la Amanda. Becky akamjaza sana Amanda hadi Amanda na yeye akaanza kumhisi vibaya Cynthia. Bidada na yeye akaanza kukubaliana na Becky kuwa hapa kutakuwa kuna plani ambayo inachezwa. Kisha baada ya kutoka hapa, Amanda na Becky wakaenda katika duka la Amanda ili waongee na Cynthia. Hapa Amanda akatamba sana mbele ya Cynthia kwa yeye na Nathan suni tu wanatarajia kufunga ndoa. Bidada akaongea kwa kodi nyingi sana. Pia hapa Amanda akamwambia Cynthia anafurahia sana kwani mchumba wake final amefanikiwa kumuona mtoto wake baada ya miaka mingi sana. Cynthia yeye anawatazama tu. Kisha baada hapa bidada anasema kuna nguo ambazo anaenda kuzipanga, hivyo anaondoka na kuacha mabinti wawili wakiwa wanateta. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Nathan anaonekana amekuja kumtembelea mtoto wake na hata amemletea zawadi nyingi sana. Jess na yeye anaonekana tayari ameshamkubali baba yake. Na baadaye Nathan anamwambia Cynthia anataka kuhusika sana kwenye mambo ya mtoto wake, hivyo mwamba anamwomba Cynthia amruhusu au anamlipia ada mtoto wake. Pia hapa mwamba akamwomba tena Cynthia anunue gari alafu ajiri dereva ambaye atakuwa anampeleka Jess shuleni, kisha anamrudia. Cynthia Akalipinga vikali ile swala. Bidada akamwambia hataki kabisa kuwa na ugomvi na Amanda, ila Cynthia akamwambia Nathan yeye anamruhusu kulipia nusu ya ada tu, ila vitu vingine aviache. Nathan akamwelewa Cynthia ingawa ni kishingo upande. Na baadaye Nathan alivyorudi nyumbani akamhadithia hili Amanda. Bidada akamsikiliza vizuri, na hapa akamshauri mchumba wake amsikilize Cynthia kitu ambacho anakisema na waheshimu vitu ambavyo bidada huwa anavisema. Nathan akakubali ingawa ni kishingo upande. Kesho yake Beki anaonekana amekuja kumtembelea Amanda, na hapa kama kawaida Beki akaanzisha mada ile ile ya Cynthia na mtoto wake, na kama kawaida Beki akamwambia rafiki yake hii issue aichukulie serious, la sivyo atampoteza mchumba wake na ndoa haitafungwa. Amanda akazidi kudata, na hapa bidada akaondoka na maneno ambayo ameambiwa na Beki. Na kuanzia hapa Amanda akabadilika sana. Bidada kila mume wake anapomwongelea Jess na kuzungumzia ishu yao ya ndoa, bidada anamwambia Nathan wajaribu kufocus na swala lao la ndoa kwanza, swala la mtoto litafuatia tu. Nathan akamwelewa mchumba wake. Na baada ya kutoka hapa Amanda akaenda moja kwa moja hadi dukani kwake, na hapa akamuuliza Cynthia leo ameingia ofisini saa ngapi? Cynthia akasema leo ameingia saa 2:30 na huu ndo muda sahihi ambao Cynthia inabidi aingie dukani. Amanda akamwambia Cynthia kuanzia kesho anatakiwa awe anafika hapa saa 2 kamili. Cynthia akashangaa sana na hata akamwomba bosi wake, kwani huwa anampeleka mtoto wake shuleni. Amanda akalikataa hilo swala na akamwambia Cynthia awe anawahi. Cynthia akakubali. Na baadaye Cynthia alivyorudi nyumbani akamhadithia kila kitu rafiki yake. Nkoyo akamwambia Cynthia Amanda ameshaanza kumwonyesha rangi zake halisi, hivyo ni muhimu akaacha hii kazi. Cynthia hakutaka kuelewa, yeye akasema yale ni masuala ofisini kwao. Na hapa Cynthia akamwambia Koyo Amanda huwa achanganyi masuala ya kazi na masuala ya nyumbani. Nkoyo akamwelewa rafiki yake, ila ndo hivyo bidada akampatia onyo zito sana. Cynthia akamwambia awe makini. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Nathan anamwomba Cynthia aende akakae na Jesse nyumbani kwake kwa muda wiki moja katika hiki kipindi ambacho Jesse amefunga shule. Jesse mwenyewe akamlazimisha sana mama yake amruhusu ili akakae na baba yake. Cynthia akakataa ile swala, wajomba wakamlazimisha mno, na final Cynthia akakubali mtoto wake akakae na Nathan kwa kipindi cha wiki moja. Mjomba Nathan akampeleka Jesse nyumbani kwake. Mjomba anaonekana ana furaha sana, ila Amanda yeye hajapendezwa na hili, ila bidada anampokea tu Jesse kwa kishingo upande. Na baadaye usiku Amanda anavaa nguo ya kutisha, kisha anamtisha bwana mdogo, kwani alishaambiwa kabisa kwa bwana mdogo anaogopa giza sana. Jesse akapiga kelele. Nathan akaja hapa na akamuuliza bwana mdogo ana shida gani. Jesse akasema ameliona jini, na hapa bwana mdogo anaonekana anaogopa mno na anamwambia Nathan alale naye. Nathan akakubali, ila Amanda akakataa. Nathan akamwambia Amanda wamchukue Jesse na walale naye. Amanda akalikataa kabisa ile swala na akamwambia mchumba wake amemruhusu kuwa karibu na mwanaye, ila inambidi awe ana mipaka. Nathan akabaki dilema, anashindwa kuelewa alale wapi. Mzee baba akamchagua mtoto wake. Okay sawa, kesho yake tena Amanda anaonekana anamlazimisha Jess kuosha vyombo licha kuwa wamba wanamfanya kazi. Bwana mdogo Jess akaanza kuosha chombo chake, na kwa bahati mbaya bwana mdogo akakidondosha na chombo hiki kikavunjika. Amanda akarudi akamfukia sana bwana mdogo, na hapa akiwa anakota hivi vyombo bidada akajikata. Amanda akalalamika sana. Kisha baadaye Nathan alivyorudi nyumbani, Amanda akamwelezea kila kitu mwamba kuwa Jess amemkata na sahani. Nathan mwenyewe anashindwa kuelewa bwana mdogo amefanyaje fanyaje hivyo. Mwamba akamuuliza mtoto wake imekuwaje. Jess akamwelezea kila kitu baba yake. Hapa Nathan akamtuliza Amanda, na kutokana na haya maisha bwana mdogo akawa na huzuni sana, na hata akamwambia Nathan amrudishe nyumbani kwao. Nathan akakataa, kwani mwamba hajui kitu chochote ambacho anakipitia mwanaye hapa nyumbani. Jess akamweleza kila kitu ambacho anafanywa na Amanda. Nathan akashangaa sana, kisha akaenda kumuuliza Amanda. Amanda akakataa hili swala na akamwambia Nathan amrudishe Jess nyumbani kwao. Nathan akakubali, kisha akamrudisha mtoto kabla hata ile wiki moja ambayo alipatiwa haijaisha. Na huko Cynthia hakuuliza swala lolote. Bidada akafurahia kwani mwanaye amerudi. Ila ndo hivyo, bidada anapomtazama mwanaye anagundua kabisa kuna kitu ambacho alikuwa anakipitia, kwani hata wiki haijaisha na bwana mdogo ameshapungua. Amanda yeye hakuishia hapa, akamfukuza kazi Cynthia. Nathan anaonekana amekuja kumwona Jess na anashangaa kumkuta Cynthia nyumbani, kwani huu ni muda wa kazi. Cynthia akamwambia Nathan yeye ameacha kazi kwa hiari yake mwenyewe. Nathan akamwelewa bidada, na mjomba alivyorudi nyumbani, Amanda akamwambia Nathan yeye amemfukuza Cynthia kazi. Nathan akashangaa sana, kwani yeye alidhania kitu ambacho aliambiwa na Cynthia ni cha kweli. Hivyo kumbe Amanda ndiye amemfukuza kazi, na bidada hakutaka kusema lolote. Mjomba Nathan akamaindi kinoma, ila ndo hivyo, hana namna, inambidi amvumilia huyu mchumba wake. Sasa Cynthia anagundua mtoto wake siku hizi haongei sana na muda mwingi ana huzuni, hivyo anamuuliza ana shida gani. Jesse yeye akasema hakuna issue yoyote. Cynthia akamwambia atampeleka kwa mwanasaikolojia. Jess akaamua kufunguka mambo yote ambayo alikuwa anafanyiwa na Amanda. Cynthia na rafiki yake wakamaindi kinoma, kisha wakaenda moja kwa Hadi nyumbani kwa Amanda, na huku wakamsema sana bidada, ila Amanda yeye anaonekana hajali kitu chochote. Bidada ana majivuno mengi sana. Okay, sawa, maisha yanasonga na Nathan mara kwa mara anaenda nyumbani kwa Cynthia kwa ajili ya kucheza na Jess, na mjomba tayari ameshaanza kurudisha ukaribu na bidada Cynthia. Siku moja Nathan alichelewa sana kurudi nyumbani. Amanda akamaindi na akamuuliza mwamba alikuwa wapi. Bidada anasema amepiga simu ofisini kwa Nathan, ila alisema aliwahi kuondoka, hivyo anamuuliza mchumba wake alikuwa wapi. Nathan akasema alikuwa kwa Jess. Amanda akalalamika sana na akamwambia Nathan achague kimoja kati yake yeye au mtoto wake. Nathan hakuongea kitu chochote. Mjomba akaamua kuondoka. Na kesho yake Amanda anaonekana akiwa analia, na hapa Beki amekuja. Bidada anajaribu kumtuliza rafiki yake. Amanda anasema jana Nathan aliondoka na mpaka sasa hajarudi, na kila akimpigia simu mwamba hapokei. Beki anajaribu kumtuliza rafiki yake na anamwambia asiwaze, mwamba atarudi. Huku upande mwingine Nathan anaonekana ndio anaingia nyumbani kwa Cynthia. Mwamba anasema jana aligombana na Amanda, hivyo akalala kwenye gari. Mjomba anasema amekuja hapa asubuhi kwani anahisi ana njaa mno, hivyo anamwomba Cynthia amwandalie chakula. Cynthia akakubali na bidada akaenda kumwandalia madiko mzee baba. Kisha baada muda akarudi hapa na akampatia chakula, alafu akamuuliza mjomba ana shida gani. Nathan akamwelezea kila kitu Cynthia. Cynthia akajaribu kumtuliza mwamba, na mwamba baada ya kupiga ichai akaamua kuondoka zake. Mjomba akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwake, na huku akamkuta Amanda akiwa na Beki. Nathan akamwambia Amanda tayari ameshapata jibu. Mjomba anasema huwa anakuwa na amani sana kipindi anachokuwa na Jess pamoja na Cynthia, hivyo amewachagua wao na sasa ameamua kuachana na Amanda. Bidada hakuamini macho yake na hata akajaribu kumwomba sana Nathan asifanye hivyo, ila mzee baba tayari ameshaamua. Mjomba akafungasha vitu vyake kisha akaenda kuishi na kina Cynthia, na huku mjomba anaonekana akiwa na furaha sana. Hivyo ushauri wa rafiki yake Amanda umemponza. Bidada ameshakosa kila kitu na mzigo ukiisha hapa. Sasa niambie kwenye comment section, ingekuwa wewe upo kwenye nafasi ya Amanda, ungefanya kitu ambacho alikifanya Amanda? Mpaka hapa mimi sina la ziada mwanetu wa nguvu, ila nikwambie tu hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Na pia pale Instagram mimi natumia Dullekid, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Maana kabisa ndio nazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid, asante na kwaheri. Have a good time, enjoy, bye bye.